Semeni wajibu wa mtoto katika familia. Wajibu wa mtoto katika familia. Semeni moja, asali pamoja na wazazi wake. Afanye kazi za familia. Rudieni moja. Mbili, awe na ari na bidii ya kufanya kusaidia familia. Awapende wazazi wake na kuwasikiliza. Arudi nyumbani kwa wakati. Asome sana. Semeni moja, afanye kazi za familia. Mbili, asali pamoja na wazazi kila siku. Awe na ari na bidii ya kusaidia familia. Awapende wazazi na kuwasikiliza. Arudi nyumbani kwa wakati. Asome sana. Haya, wajibu wa mtoto katika familia, anayekumbuka anyoshe mkono. Moja pita, moja pita mbele, mbili pita mbele, tatu pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Haya, pita mbele, pita mbele. Wewe si nimekuchagua au ukumbuke? Njoo mbele. Pita mbele. Haya, wanatosha hao. Haya, mwasikilize. Akisema mwenzako jambo usirudie. Haya, anza hapo.
Kufanya kazi na familia.
Haya, njoo zawadi. Kufanya kazi na mkiona mtu amerudia mwenzake, mniambie amerudia mwenzake. Aliyesema nani? Haya, zamu yako.
Kusoma sana. Kurudi kwa wakati.
Mkiona mtu amerudia, mniambie amerudia mwenzake.
Kuwaheshimu wazazi. Kushirikiana katika familia.
Umefanya nini? Wame. Kwa nini tunapaswa kuwaheshimu wazazi? Nani anaweza kujibu swali? Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Pita mbele. Watu wawili kutosha. Mwenzako akijibu swali usirudie. Kaeni wengine, kaeni tulieni kidogo. Ukiona mwenzako amejibu swali fanya nini? Usirudie, anza.
Kwa sababu wametuzaa. Kwa sababu wametuzaa na kutulea mpaka sasa.
Usirudie mwenzako.
Wanatutunza. Kwa sababu wanatuhudumia matumizi yote. Wanatujali. Na waheshimu. Wanatupenda.
Kwa nini mnafikiri Pensula anafaa kuwa paroko wa Gua? Kwa nini mnafikiri Pensula anafaa kuwa paroko wa Gua? Pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Nyie wote watatu piteni mbele. Kwa nini mnafikiri Pensula anafaa kuwa paroko wa Gua?